Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Queen Darleen hapa.
Yep.
Hivi Queen Darleen ni kweli ipo single? Mbona eh?
Ah, ni hapo ndo nashindwa kuelewa kwa sababu Queen Darleen,
Kama unajua kama una mme huwezi ukasema uko single.
yeah, kabisa.
Kwa sababu ukisema upo single, mimi kama mume wako nitakuuliza unataka nini?
Unatafuta wanaume wengine kwa kuniandika mimi, kuniandika huko single wakati tupo wote, unataka upate mwanaume mwingine labda.
Maana hapo ni kama vile
Kwa sababu kujitangaza hivyo sio poa kwanza, alafu sio kitu kizuri kwamba mimi niko single wakati tunakujua hauko single. Ni juzi nidhani tuliweza kuongea kwamba mume wake aweza kuonekana, kuna video moja simu yake hivi, kuna picha, kuna video ya Queen Darleen akiwasha, lakini pia akienda kuslip hivi, nani akitoa lock anatokea mke wake Sabla.
Sawa.
Na sasa wasema kwamba watu wasema kwamba oh, inaonekana si bado yupo na wake zake wote wawili.
Wote.
Lakini pia huenda kwa maana hii sasa baada ya Queen Darleen kuonyesha bado yuko single, huenda tu ni kwamba yule mwanaume ana picha za wanawake ambao kazaa nao au wake zake, anakuwa tu anaangalia kama vile huyu nishazaa naye mtoto mmoja, huyu tuyafanya hivi na hivi, huyu tu hivyo, ameamua tu kuishi nao.
Sawa. Sawa.
Lakini Queen Darleen anajitangaza yupo single, na ukiangalia of course sasa hivi tuna siku nyingi sana tujamuona akiwa yeye pamoja na mume wake.
Na mume wake. Hiyo ni kweli.
Siku nyingi sana, karibia sasa hivi miezi, karibia miezi hata 7 inafika. Sijai toka mwaka jana huko, si mwezi wa ngapi huko, hatujawahi kumuona akiwa pamoja.
Sasa Queen Darleen bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwamba je, ni nani ambaye atakuja naye ni nani ambaye utakuja naye Mlimani City? Hili lilikuwa ni tangazo la Wasafi. Ameweza pia Queen Darleen kuliposti. Anasema je, ni nani ambaye utakuja naye pale Mlimani City Februari 14 kwenye usiku wa mahaba ndindindi? Queen Darleen akaja akawajibu kwa kumwambia kwamba single dada wa mwaka jana. Mimi ni single dada wa mwaka jana, nimetoboa tena mpaka na mwaka huu. Anasema da, Valentine Day au nitakuja na Shu Saluni au Esma Madela, kwa maana kopa limejaa kwao, yani ni ndindindi. Akaweka emoji za love love, makopakopa na moto pia.
Kwa maana yake ni single dada wa mwaka jana alitoboa, na mwaka huu pia anatarajia kutoboa kwenye usingo.
Mpaka mwaka huu
Jamani, eh? Kwa maana yake hauna mme. Queen Darleen
ana mme.
mliachana yani kishikaji, yani kilo safi, kila mtu akachukua time yake. Aisee, mbona hatari sana. Kwa hiyo
Waswahili hiyo Waswahili wanasema waliachana kibingwa
kila mtu akachukua time yake bila ugomvi.
bila ugomvi.
Au ugomvi upo. Au ugomvi huenda ugomvi upo, lakini yeah, unakuta maugomvi yapo, lakini tu waliamua kuyapotezea tu, tusijali bwana, sisi tukakuza mambo.
Ugomvi enda upo tukafaidisha watu.
Kwa hiyo wakaachana tu kishikaji nini. Kwa matumizi yanakuwa au tu aliamua tu kuandika hivyo endelee kuwapoteza watu kwamba tujue yuko single, kumbe hata single hayupo. Inawezekana pia kuamua kutupoteza si maboya kwamba yuko single, lakini hata single hayuko single.
Hayupo.
Haya bana, sisi hatuna la kumpangia kwa sababu ni maamuzi ya mtu. Kwa sababu hata unajua sisi Isiaka hata kwa nani yule mke mkubwa Sabla haonekani.
Sabla.
Yaani Sabla haonekani na posti yuko na mume wake, hata kwenye gari zamani alikuwa anafanya. Labda pia Isiaka ameamua tubadilisha system ya maisha, kwa sababu kama angekuwa hajabadilisha system ya maisha tungekuwa tunaona upande wa pili wanapostia na ma videos.
Sawa.
Lakini asili pote umuoni kwa Queen Darleen, umuoni pia kwa Nafu, ni mtu ambaye sasa hivi ana mitikasi mingi, unaona anakwambia yuko nje ya nchi mara wapi, anafanya mitikasi mingi sana. Niona juzi kati alikuwa anatafuta bata mzinga zaidi ya 1000, anasema tani moja tani moja.
Tani zaidi ya tani moja.
Kwa hiyo maana yake mengi sasa yale, kwa sababu unakuta si unakuta kamoja tu hata kilo 5 akafikishi. Sasa tani moja ni mengi sana. Umeona biashara hiyo.
Alafu kutokea East Africa yote.
Kutokea Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia, wapi pote, yeyote ambaye anamiliki bata mzinga amchekie. Ni biashara ambazo anafanya sasa hivi mwamba. Yuko anapiga hela.
Ndio maana labda ameamua mwanangu piga chini mapenzi.
Hawezi kupiga chini. Hiyo ni constant. Sema tu ameamua tu kuweka maisha private. Ndio kitu ambacho kinatakiwa katika maisha. Sio kila kitu kiko kwenye mtandao, kwa sababu before hapo hatukumjua, alikuwa hajulikani. Sema tu baada ya kuwa ameingia kwenye mahusiano na star ndio akajikuta watu wanaanza kumfuatilia. Kwa hiyo ameamua kurudi kwenye maisha yake ya mwanzo ambayo alikuwa anaishi maisha ya usiri, maisha ambayo si ya kuweka mtandaoni, kuanikana, si kila kitu unachokifanya kinapostiwa, mpaka mlichokula mnaposti, ulichofanya hiki unaposti, kitu ambacho hata sio shikaji.
Kwa sababu kipindi kile anaingia katika mahusiano na Queen Darleen, walikuwa ni moto. Walikuwa ni moto, walikuwa wanapostiana.
Ni hatari sana.
Kwa kila walikuwa wanaonyeshana hivyo, na Queen Darleen alikuja akisema kwamba mimi sasa hivi sitakuja kumposti mpenzi wangu. Sitakuja kumposti, nimeacha si nini, aliacha kweli mpaka sasa tuone anamposti.
Sasa ameacha yani na kujiita single moja kwa moja.
Anaamua tu kutupoteza yani. Sitaki hata kuamini. Hadi akaja kuona Queen Darleen ana mwanaume mwingine, nitasema hey, kumbe umeachana kweli, lakini sasa hivi kuamini kwamba yuko single kweli ushaachana inakuwa ni kazi, kwa sababu walifunga ndoa, wana mtoto.
Ila Queen Darleen ameshaacha mziki eti.
So unajisikia hapo Diamond alimposti akasema kwamba anaingia, yupo kazini, asi muda sio mrefu anaachia kazi. So unajua yuko kwenye level label, sio hata kama anataka kutoa lazima heshimu utaratibu ufuatwe, hata kama una siku nyingi hujatoa.
Utaratibu ufuatwe.
Utaratibu ni kwamba si zamu ya fulani. Kwa hiyo ukishamaliza zamu ya huyu unaingia fulani, ingia fulani, unatoa na wewe. Na Diamond alimposti sasa akasema kwamba muda sio mrefu the queen is back. Queen anarudi.
Na watu wawili hawa, Queen Darleen pamoja na Lava Lava, hawa ndio wanafuata utaratibu wa record label katika kutoa miziki zao eti.
Kwa nini? Nitakuwa wote tu.
Yaani wenyewe inavyoonekana hawajiongezi kabisa. So na kama Harmonize anasema kwamba alikuwa anatoa hela yake mfukoni, anaenda kuna nili.
Mbona Lava Lava katoa? Okay.
Rayvanny manake na yeye manake anatoa hela yake mfukoni, anaenda kurekodi.
Anaenda kurekodi hapa.
Zuchu pia na yeye anatoa hela yake mfukoni.
Sawa.
Yaani tunasema hivyo kwa sababu Harmonize anasema kwenye record label ile alikuwa anatakiwa au anatoa miziki miwili pa mwaka.
Ngoma mbili.
Unaona, kwa maana yake nyimbo mbili kwa mwaka.
Nyimbo.
Kwa maana yake ndio utaratibu uliopo. Ndio maana hata Country Wizzy pia alisema hata kwa Konde Boy na yeye ilikuwa ni nyimbo mbili kwa mwaka, lakini vile vile hata kwa Kings Music na penyewe inavyoonekana ni nyimbo mbili kwa mwaka.
Okay. Au moja.
Yani manake au moja au manake, yani ni kwamba manake hizo nyimbo mbili unapozitoa unalipiwa na record label kuanzia audio, video, kila kitu. Na ndio maana sasa inakuwa ni nyimbo mbili.
Nyimbo mbili.
Yani maana yake wanamaanisha kwamba labda kwa mwaka video moja wakichukulia labda hata kuanzia kurekodi mpaka video na nini hata milioni 50 kwa mwaka, maana yake utumie milioni 100, au kama ni milioni 25 kwa mwaka, bajeti yako ni milioni 50 ndio unaotumia katika kutoa nyimbo zako.
Sawa. Nitakuwa utumie nyimbo.
Unaona?
Sawa.
Kwa maana yake sasa unapoona watu wanatoa ma EP, halijaisha liipite na lingine kama Rayvanny, maana yake hiyo hela inatoka mfukoni mwa ili kujitengenezea mwenyewe sasa jina.
Mara kwa mara. Natoka mfukoni mwake, ameshakuwa sasa hivi ana hela.
Lakini sasa ana hela manake, lakini sasa nimesema hivyo kwamba Lava Lava na Queen Darleen inawezekana wanategemea record label kwa sababu wao ndo aga hawatoi saa.
Watu mara kwa mara.
Utamwona Lava Lava huu mwaka atatoa nyimbo mbili tena atakausha.
Atatulia tena. Utaratibu ndio hivyo, unatakiwa uzingatiwe. Kwa hata Zuchu pia namuona kama vile tu na speed yake ni kama vile wale wenzake tu. Sema tu kasi kwa mfano mwaka huu ndo katoa hii ngoma hii. Hii ya kwanza kashatoa, mwambieni mwambie. Kwa hiyo tunaweza kukafuza tena hapo hivi kaja kukutana hata mwezi wa ngapi? Kwa hiyo ndo tu hata pia nafuata utaratibu.
Sema amechangamka.
Na matukio mengi sema mara sasa hivi tena kuna litukio lake tarehe 14 ndindindi mahaba. Kwa hiyo unaona ni kana
Lava Lava hajapata show yake siku nyingi.
show kama show.
Show yake yani. Kama Zuchu anavyofanya labda show yake.
Yeah. Yeah. Okay. Wengi tumeona wafanya, hata Mondi mwenyewe afanye show yake. Yaani anayefanya mashow yake yani Mlimani City pale ni Zuchu tu, yani unamuona mara kwa mara. Mbosso alitaka kufanya lakini ndio ikatokea msiba wa taifa akapiga chini.
Na Mbosso alikuwa na show yake na Lava Lava alikuwa na show yake Zanzibar.
Yaani show za kupiga anapiga. Mbona tena Zanzibar ameenda sana karibia mara tatu. Mbosso na Nili wanapishana Zanzibar sana na Lava Lava.
Si nyimbo zao zile.
Nyimbo za Mahazi ya Zanzibar.